Jina hilo linaweza, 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 linaweza. Wewe.
Wewe Mungu wetu,
Paza sauti yako juu kabisa. Ni Mungu.
Mungu unayeweza.
Bwana nataka kusikia sauti yako wewe.
Wewe ni Mungu wetu,
Bwana ni Mungu.
Mungu unayeweza.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe
Mungu wetu,
ni Mungu pale.
Mungu unayeweza.
Oh, Bwana wewe
Wewe Mungu wetu,
ni Mungu.
Mungu unayeweza.
Oh yes. Unaweza kufumba macho yako kabisa. Unaweza. Unaweza, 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 unaweza. Bwana unaweza, unaponya, unatosha, unatosha, unatosha.
Unatosha, unatosha Bwana.
Unaponya, unaponya, unaponya Bwana.
Hallelujah.
Unaponya, unaponya Bwana. Unaponya, unaponya, unaponya Bwana. Unaponya, unaponya Bwana. Unaponya, unaponya, unaponya Bwana, Bwana. Unaponya, unaponya Bwana. Unaponya.
Fanya ni kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Kama Mungu akikupa nafasi ya kuishi, unaishi kwa ajili ya kumtukuza yeye. Haleluya. Mungu akikubariki, baraka zile zina maana Mungu umtukuze. Haleluya. Mungu akikupa baraka kila namna yoyote ile, hiyo baraka impe yeye utukufu. Haleluya. Tumeumbwa kwa ajili wake. Haleluya. Amen. Watu wengine wakaimba wakasema, sisi tu watu wake, tu viumbe vyake, na kwake tutarejea. Kwa hiyo ikiwa ni wake na kwa yeye tutamsifu. Haleluya. Na chochote tulicho nacho kitampa yeye utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Karama zetu zitamtukuza, vipawa vyetu vitamtukuza, historia za maisha yetu zitamtukuza. Haleluya. Mapito tunayoyapitia yana maana ya kumwinua yeye, hayana maana ya kutukatisha tamaa hata kidogo. Haleluya, watu wa Mungu. Inawezekana ukapita mapito magumu, lakini kila pito lina maana limrudishie yeye utukufu. Hatimaye useme hakika huyu ni Mungu, huyu ni Bwana. Haleluya. Tu wake, tumeumbwa kwa ajili yake, na yoyote unayopitia mpendwa, amini ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amini ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hata kama mwili wako ni dhaifu kiasi gani, Bwana atatukuzwa kupitia udhaifu wako. Mungu atakapokuponya atatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Ni vizuri kuwemo nyumbani mwa Bwana. Ni vizuri au sio vizuri? Ni vizuri au sio vizuri? Inapendeza kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Na inapendeza kumpokea Yesu Kristo. Haleluya. Na kumfanya Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Duniani huko watu wanaamini vitu vingi na vitu vya ajabu ajabu, lakini wewe umepata neema. Kumjua tu Mungu ni neema kubwa. Kumjua huyu Yesu ni neema kubwa, ni neema ya ajabu. Bwana Yesu.
Hilo niko mahali hapa chini ya baba yangu Askofu Josephat Njige, namtumikia Mungu nikiwa chini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako hivi, imani yako, nisaidie kumwambia jirani yako, imani yako ni silaha kubwa sana katika maisha yako. Imani yako ni silaha kubwa sana katika maisha yako. Vipo vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukawa tunavipitia na kuviendea. Amen. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yanatukabili katika harakati zetu za kuishi, za huduma, za kulea familia, za kufanya kazi, za kuwa na uhusiano na watu mbalimbali. Yakawa yanatuvunja moyo, yakawa yanatukatisha tamaa. Lakini imani yako ni silaha kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ngoja nikupe kisa kimoja cha miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Walikuwepo watu katika nchi ya Genesareti. Hao watu walikuwepo wengi, wengi sana katika nchi hiyo. Wakati huo Yesu alikuwa ameshaanza kufanya huduma yake duniani. Hao watu walikuwa wakipitia mambo kadha wa kadha. Wengine ni wadhaifu wa miili, wengine hawajiwezi kabisa, wengine matatizo yamezidi, wengine kila kukicha wanazidi kuumia, wanazidi kuumia. Lakini waliposikia habari za Yesu, waliposikia habari za Yesu ya kwamba Yesu ni nani, ya kwamba Yesu anafanya nini, wakati ambapo Yesu bado yuko mbali sana na wao, walipata shauku ya kupata kumjua huyu Yesu na kumuona. Amen. Walipata shauku ya kuweza kumuona, kwa sababu kwa jinsi walivyotambua na kusikia matendo makuu ya Yesu, waliamini ya kwamba hata mimi leo nikimwona huyu Yesu saa hii, msiba wangu utakoma. Amen.
Msiba wangu utakoma. Angalia imani ya hawa watu. Imani ya hawa watu walianza kumwamini Yesu, hawajawahi kumwona, wakamsikia tu na wao wakamwamini. Walipomwamini, sasa siku moja Yesu akavuka kwenda katika nchi ile ya Genesareti. Wakati amefika pale, wale watu wakapata shauku kubwa sana. Wakasema, huyu Yesu ambaye tumemsikia kwa masikio, sasa hivi amefika katika nchi yetu, amefika mahali ambapo sisi tupo, tupewe nini tena? Tupewe nini tena? Huyu Yesu ambaye tumesikia kwamba viwete wamesimama, huyu Yesu ambaye tumesikia kwamba vipofu wamepata kuona, huyu Yesu ambaye tumesikia kwamba viziwi wamesikia, huyu Yesu ambaye tumesikia ya kwamba bubu anaongea, yupo mjini kwetu Genesareti. Marko 6:53, Mungu anasema hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua. Yesu alikuwa yuko na wanafunzi wake. Walipovuka wakafika katika nchi ya Genesareti, Yesu wakamtambua wale watu, wakasema ndiye huyu, ndiye huyu hapa, yule tuliyekuwa tunasikia habari zake, ndiye huyu yupo mjini kwetu saa hii, yule ambaye tumesikia habari za kwake, yule ambaye tumesikia kwa masikio yetu mambo ambayo anafanya, ndiye huyu yuko mjini kwetu. Wakamtambua. 55. Wakaenda mbio. Simama, njoo twende, huyu mfalme anayetibu yuko mahali hapa. Wakamwambia, wewe ambaye unaumwa kifafa, sogea mahali hapa, yule Yesu wa Nazareti amefika kwetu. Wakawakusanya wote, wakawakusanya wote, wakawaleta. Imani yao ikawasukuma kwenda mbio mjini, kwenda mbio nchi nzima, kusambaa kote, kuzunguka huko na huko, kuwaleta walio ambao hawawezi, wakawaleta. Kitu gani kilitokea? 56. Na kila alikokwenda akaingia vijijini na mijini na au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Nao wote waliomgusa wakapona. Oh, angalia hawa watu waliposikia habari za Yesu, naye amefika mahali alipo, naye amefika mahali pale, wakakusanya walio hawawezi, wakawaleta mahali ambapo Yesu yupo, akawagusa. Na hata Yesu alipokuwa akipita akienda mjini na vijijini na mashambani huko, wakawaweka watu masokoni, wakamwambia Yesu, wagusa hata pindo la vazi lake, na kila aliyegusa alipata kupona. Haleluya. Leo habari njema iko kwako ya kwamba Yesu yuko mahali hapa saa hii, ya kwamba Yesu yuko mahali hapa. Tamani kugusa hata pindo la vazi la Yesu Kristo. Tamani kugusa pindo la Kristo Yesu mchana wa leo, ili kwamba msiba wako uweze kunyamaza, ili kwamba ile shida yako iweze kutoweka kwa kugusa pindo la Yesu Kristo. Kwa kugusa pindo la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Oh, mpendwa, natamani uione imani kama silaha. Amen. Uione imani kama silaha. Usiichukulie tu. Kwa kia wanasema usiichukulie kama nini? Kiwi nyama vyimbwa. Usiichukulie imani kama nyama ya mbwa. Nyama ya mbwa ndo hata mtoto akiiona hawezi kula, hawezi kuchukua. Usiichukulie hivyo imani. Amen. Amen. Ichukulie kama silaha kwenye maisha. Ichukulie kama silaha kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unapoichukulia kama silaha, maana yake unaweza kuigeuza sasa hiyo imani ikafanya mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika Waefeso 6 ule mstari wa 10, Waefeso 6 mstari wa 16. Ufungue hapo, fungua hapo Waefeso 6 mstari 16 pale. Waefeso 6 mstari wa 16. Uangalie ambavyo Paulo ameionyesha imani kama silaha ya ajabu sana. Amen. Paulo ameonyesha imani kama silaha.
Na wala hakuionyesha kama kitu cha mchezo mchezo, hakuionyesha kama kitu cha mzaha. Ameonyesha imani kama silaha ya kipekee sana. Amen. 16 anasema zaidi ya yote. Angalia anavyoanza, zaidi ya yote. Yaani ikiwa kuna vitu ambavyo umeshawahi kuvifanya, umeshawahi kuwa navyo, hii sasa ni zaidi ya yote. Zaidi ya yote. Mwambie jirani yako, zaidi ya yote. Zaidi ya yote. Anaendelea, mkitwaa ngao ya imani. Oh. Hakuna askari anayeweza kwenda vitani kama hana ngao ya kujilinda. Amen. Hakuna askari anayeweza kwenda vitani kama hana ngao ya kujilinda. Sisi ambao tumekuwa sasa hivi hatuwezi tukajua, lakini wale ambao wamepambana zile vita za mikuki wanaweza wakawa wanaelewa hicho kitu. Amen. Wanaweza wakawa wanaelewa hiyo kitu. Huwezi kwenda kwenye vita namna hiyo kama hauna ngao. Manake imani ndiyo ngao ya Mkristo awaye yeyote katika maisha yake. Imani ndiyo silaha ya kipekee ambayo anaweza akawa nayo Mkristo na akapata kushinda. Hakuna jambo lingine ambalo linaweza kutusababisha leo Wakristo tusimame na tusurvive pasipokuwa na imani. Mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo, yani ambayo kwa hiyo silaha sasa hiyo ya imani hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Haleluya. Kwa hiyo imani utaweza kuizima mishale yote ya moto ya huyo mwovu. Oh. Anza kuichukua imani kama silaha sasa. Amen. Anza kuichukulia imani kama silaha. Maana yake kama kwa hiyo Mungu anasema kwamba ndio ambao tunaweza tukazima mishale yote ya moto kutoka kwa yule mwovu. Maana yake kama imani atachukulia kama silaha, maana yake nini? Hiyo wakati naendelea kujiandaa kwa ajili ya leo, nikaona ni usiku wa Baramwezi. Usiku wa Baramwezi. Tumepanda mahindi nayo yamekomaa na yamependeza sana. Hayo mahindi yamependeza mno. Na Baramwezi iko namna hii kali kabisa. Sasa tupo pale tumepanda usiku kama kawaida, tunaenda kulala. Nikaona mimi na mwingine mmoja usiku hatukulala. Hatukulala kabisa. Haleluya. Ana upanga, tuna nini? Tuna fimbo. Lakini kutumia ile fimbo ile ile tukampiga yule mwizi. Tukampiga yule mwizi na hatimaye tukampeleka kwenye vyombo vya usalama. Haleluya. Nikakumbuka habari za Musa. Habari za Musa. Napokuambia kwamba imani yako ichukulie kama silaha. Chukulia kama silaha. Maana ukiichukulia kama silaha unaweza kuitumia vile ambavyo unavyotaka kwamba ifanye. Wale wapishi wa mchele wanaweza wakaelewa hiki kitu. Mchele ni mmoja, mchele ni mmoja, lakini mmoja anaweza kaamua leo unapika pilau kutumia mchele huo huo. Kesho mwingine akapika sijui bokoboko kupitia mchele huo huo. Mwingine akasema leo napika makande kupitia mchele huo huo. Lakini mwingine akapika sijui nini, mapishi kibao, lakini mchele ni wa aina hii moja. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba imani itumie kama silaha, maana imani unaweza kuitumia sasa kupiga kitu, adui akatoweka. Unaweza kutumia hiyo imani kufanya vitu ambavyo havikuwezekana kutokea vikatokea. Unaweza ukatumia imani kufanya mambo mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakumbuka habari za Musa. Musa wakati anakwenda anatuma na Mungu kwamba akawatoe wana wa Israeli kule Misri. Alichokuwa nacho ni fimbo tu. Alichokuwa nacho ni fimbo. Akawachukua wale watu wa Israeli wakaenda. Wanafika njiani, mbele kuna bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele kuna bahari ya Shamu. Angalia ile fimbo, silaha yake aliyokuwa nayo moja mkononi. Akatumia fimbo ile ile moja, akapiga ile bahari ikatawanyika. Wana wa Israeli wakafanyeje? Wakapita. Wakapita. Amefika jangwani, amefika jangwani, anafika hamna maji. Watu wake wana kiu, wanamlalamikia mno, wanamwambia Musa, unatupeleka wapi? Musa, umefanya nini sasa? Bora ungetuacha huko tulikokuwa. Oh. Akatumia fimbo ile ile akapiga kwenye mwamba.
Maji yakatoka, maji yakatoka. Alitumia fimbo ile ile, maji akafanyaje? Yakatoka. Wakati yuko kwa Farao akatumia fimbo ile ile, akaigeuza nyoka na ikameza nyoka wote wa Farao. Fimbo moja, silaha ile ile aliyokuwa nayo ikafanya miujiza mikubwa mitatu. Nataka kusema nini? Imani ulio nayo inaweza kumeza imani za maadui zako. Maadui zako wanaamini kwamba hautafanikiwa, lakini kupitia imani yako unaweza kumeza hizo imani zingine zisifanyike kwako. Imani ulio nayo unaweza kufika katika majaribu magumu, lakini kwa imani yako ukaitumia kama Musa alivyopasua ile bahari, na ukapasua kwenye hayo majaribu, na ukapasua kwenye hayo mapito, na ukavuka salama. Kupitia imani yako mpendwa, kupitia imani yako, kupitia imani yako, kwa kutumia imani yako unaweza ukafika mahali ambapo hauoni njia ya kutokea, hauna kitu, umetengwa, kama ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa jangwani, hakuna maji, wana kiu, lakini wakatumia ile fimbo akapiga mwamba, maji yakatoka. Mahali ambapo umeishiwa kabisa, unaweza kutumia imani yako na imani ikakuletea vitu kwa jina la Yesu. Imani ya wale watu wa Genesareti ikasababisha wagonjwa wote wakapona, wagonjwa wote wakapona, wagonjwa wote wakapona. Kila aliyogusa ile pindo wote wakapata uponyaji. Kila aliyogusa ile pindo wote wakasimama. Waliokuwa ni viwete wakapata kutembea, waliokuwa hawajiwezi wakapata kuinuka tena, waliokuwa hawezi kuongea wakapata kuongea, waliokuwa hawezi kusikia wote wakasikia, waliokuwa hawezi kuona wote wakaona. Lakini kwa sababu ya imani yao, wanasema utatoboa. Oh. Tumia imani yako, unatoboa, unatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kutumia imani yako unatoboa. Bwana asifiwe. Mahali ambapo watu wamekatisha tamaa, watu ambapo wameona huwezi, pale ambapo watu wanasema wewe umekwisha kabisa, kwamba hiyo kazi yako imeisha, ya kwamba hapo wewe ndio mwisho wako. No, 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 no. Nakwambia itumie imani yako ambayo umemwamini Kristo, mwamini vile vile na uanze kuitumia hiyo imani yako, na utapita hapo kwa jina la Yesu. Utapita hapo. Haleluya. Haleluya. Tamani mchana wa leo. Tamani mchana wa leo. Tamani mchana wa leo ya kwamba uguse ile pindo la Yesu. Uguse pindo la Yesu. Uguse pindo la Yesu. Tamani sasa kuitumia hiyo silaha ambayo nayo. Atamani kuitumia sasa hiyo silaha. Usiache tu, no, no, no. Usiache tu, hapana. Ianze kuitumia. Unajua wakati mwingine Mungu anatushangaa. Ametupa silaha zote ambazo tunatakiwa kujilinda nazo. Tunatakiwa kuzitumia kabisa. Lakini anatushangaa ambapo hatuzitumii. Anatushangaa. Mungu ameshatupa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kila kitu. Ni sisi kuweza kutumia na kuweza kufika mbele. Ni sisi kuweza kutumia na kuweza kuvuka. Ni sisi kuweza kutumia na kwenda katika Kanaani yetu. Haleluya. Usihofu mpendwa. Alipo Bwana, alipo yote, alipo Bwana yote, alipo yote, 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 alipo Bwana yote, yote, alipo yote.
Na ukaanza kuichukulia tu kimzaha mzaha, ukaanza kwenda kuomba kwa imani mchana wa leo. Ameiona fire. Samani mziki, tulia kabisa mziki. Anza kufikiria, unaweza kuinua mikono juu kabisa. Inua juu mikono kabisa, inua juu. Inua juu kabisa. Inua juu. Anza kufikiria. Anza kumfikiria Bwana. Anza kumfikiria Bwana kabisa. Huku umefumba macho yako. Hebu fumba macho yako, anza kuangalia. Anza kuangalia, anza kuangalia maisha yako. Anza kuangalia wapi ambapo umekwama. Anza kuangalia wapi ambapo utoboi. Anza kuangalia wapi ambapo unaona mambo yako hayaendi. Wewe anza kuangalia tu. Wewe anza kuangalia tu. Wakati unaanza kuomba, uanze kutumia sasa hiyo silaha ambayo nimekuambia ya imani. Uanze kuitumia sasa. Uanze kuiamuru sasa ifanye jambo fulani. Kwa imani mbingu na nchi ziliumbwa. Kwa imani mbingu na nchi ziliumbwa. Ni kwa imani tu ilifanya mbingu na nchi zipate kuwepo. Vyote tunavyoviona na tusivyoviona vikafanyika kwa imani. Vikafanyika kwa imani. Vikafanyika kwa imani. Hakuna jambo lingine, hakuna kitu kingine zaidi ya yote. Jivike hiyo silaha ya imani. Yote, yote alipo, yote, yote, yote.
Katika jina la Yesu kila kilima na kila bonde, kila kizuizi katika jina la Yesu aliye hai.
Mpelekee Yesu, mpelekee, mpelekee kabisa. Wewe mpelekee tu, wewe mpelekee tu, mpelekee tu Bwana, mpelekee tu Bwana, mpelekee tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ulituonyesha ushindi ulioko mbele yetu, lakini ni kwa kupambana.
Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo, wewe ni Mungu unayeweza Bwana, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unayeweza.
Tunakubali kupambana na kila changamoto kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kizuizi kwa kanisa, kila kizuizi kwa kanisa, katika jina la Yesu aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai, endelea kuchochea nguvu hiyo, chochea nguvu hiyo, chochea nguvu hiyo, tumia hiyo silaha uliyopewa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama watoto wako Bwana wanasogea mbele zako, tazama watoto wako Bwana wamekujia Jehova Nisi, wamekujia e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba mtu wa Mungu, omba kabisa e Bwana, itumie hiyo imani, itumie hiyo imani kwa maombi, itumie hiyo imani katika njia ya kuomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Imani ni silaha. Rabas rakamos, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo tunaisimama, tumeibeba imani Jehova, katika jina la Yesu Kristo hai.
Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia.
Nguvu yako Jehova inayotenda kazi, tunaamini Jehova, majabali yanaanguka, majabali yanaanguka, majabali yanaanguka.
Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naona majabali yanaanguka, naona majabali yanaanguka, naona nguvu za giza zinaporomoka, kwa sababu watu wako Baba wamebeba imani, wamebeba imani, wamejivika mfumo wa nguo za mashujaa.
Roho moto ambao uko kwako, Roho moto ambao uko kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile hitaji lako, ile hitaji lako lipeleke kwa Bwana, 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 lipeleke sasa, lipeleke sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Tunasimama kama mashujaa, tunasimama kama mashujaa katika ulimwengu wa roho. Kila mzigo mzito waliobeba watu wako kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi, katika jina la Yesu aliye hai, tunabeba, tunaangusha, tunaporomosha, tunasambaratisha katika jina la Yesu aliye hai, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kila hitaji tunalibeba kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa ipo milango ya giza, ikiwa kuna milango ya giza ambayo imefunguka kwako, ambayo imefunguka kwako, wewe tumia hiyo imani kuifunga, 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 tumia imani kuifunga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila hitaji la watu wako tumelisogeza sasa, kila hitaji la watu wako limelisogeza kwa jina la Yesu. Nabomoa njia zote, kila njia iliyoziba, kila njia iliyoziba, afya ambazo Jehova zimekuwa ni afya za tabu, katika jina la Yesu natabiri uponyaji, ninaamuru uponyaji, naamuru uzima katika roho za watu wako, naamuru wokovu uwapongee sasa, naamuru wokovu upenye kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watu wako Bwana wakafunguliwe kwa jina la Yesu.
Naamuru nguvu zako Jehova, shika tawala mahali hapa, nafungua mioyo ya watu wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, endelea kupeleka, endelea kupeleka, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana kwa jina la Yesu.
Paramamosha, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ninaachilia, ninaachilia, ninaamuru kila nguvu katika ulimwengu wa roho, mahali hapa Jehova, mahali hapa Jehova, watu wako wanaoomba, watu wako wanaokuisha, watu wako wanaokukimbilia,
Mpelekee tu Bwana, mpelekee tu Yesu, kwa jina la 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 Yesu,
Msaada, wafiche kwenye mbawa zako, wafiche kwenye mbawa zako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni msaada wa kipekee kabisa, wewe ni msaada wa pekee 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 kabisa, katika jina la Yesu.
Kila adui aliyekuwa anawatafuta, kila adui aliyekuwa anawatafuta, asiwaone tena, asiwaone tena, asiwaone tena. Wewe magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila adui, kila adui, kila adui kwenye kizazi cha kila moja aliyoko mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila adui aliyesimama kinyume na watu wako, kila adui, kila mvamizi, iwe ni kwenye biashara zao, iwe ni tumbo yao, katika jina la Yesu, iwe ni kwenye nafsi zao, ndani ya moyo, ndani ya mwili, kila adui aliyejifinyanga kwa watu wako Jehova, sasa ninamwamuru aiachie, aondoke kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Asante Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila roho zote chafu, kila roho zote mbaya, kila roho ambazo zimesimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nazitaza kwa damu ya Yesu, nazitaza kwa damu ya Yesu, nazitaza kwa damu ya Yesu.
Maana Bwana ameingilia kati.
Katika
Bwana, uwepo wa Mungu unashushwa na mtu anayeomba na mtu anayemwomba katika jina la Yesu. Na silaha aliyokupa Bwana ni mamlaka kutamka, ni mamlaka kuomba kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba. Wakati unaomba, wakati unaomba, maadui zako wananengenezwa, maadui zako wananyong'onyea, maadui wa watoto wako, maadui wa ndoa yako, maadui wa kazi yako, maadui wa biashara yako, maadui wa afya yako mwenyewe, wale maadui wa afya yako waliojipanga katika kushambulia nafsi yako na roho yako na mwili wako, katika jina la Yesu wakashindwe.
Yes. Yes. Yesu. Pita e Bwana, pita Yesu, pita Bwana, pita Yesu kwa watu wako sai, pita Bwana, pita Bwana, pita Yesu, wahudumie Bwana, wahudumie Kristo, wahudumie Bwana, wahudumie Yesu, wahudumie Baba, wahudumie Yesu, kila mtoto wako e Bwana anayepaza sauti yake mbele yako e Bwana, kila mmoja Yesu anayepaza sauti yake mbele yako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, e Bwana pita, Yesu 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 pita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pita kwa mama huyo, kwa damu ya Yesu, pita Yesu, pita Baba, pita kwa baba huyo, pita kwa kijana huyo, pita Yesu, pita Bwana, pita kwa jina la Yesu,
Pigwa kwa jina la Yesu aliye hai, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu.
Wewe adui uliyesimama upande wa watu wangu, nataka uachie sasa.
Hallelujah.
Wewe adui uliyesimama upande wa watu wangu katika biashara zao, unapigwa kwa jina la Yesu na kupiga kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe adui uliyeshikilia nafsi yao, uliyeshikilia roho yake, wewe uliyeshikilia ndoa yake, uliyeshikilia kazi yake, kwa jina la Yesu aliye hai, unapigwa sasa, unapigwa kwa jina la Yesu, unapigwa kwa jina la Yesu, kwa fimbo ya mamlaka, kwa ukuu wa Mungu, kwa neema ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu lililopita majina yote. Wewe Bwana ukatawale, ukatamalaki, ukatembee, ukawafungue watu wako, wafungue roho zao, fungua miili yao katika jina la Yesu. Kila aliyekata tamaa nimemsogeza kwako, nimemleta kwako, nimemsogeza kwako. Naachilia nguvu ya tumaini, ninaachilia nguvu ya tumaini, ninaachilia nguvu ya tumaini katika jina la Yesu. Itembee hiyo nguvu ya tumaini sasa katika jina la Yesu. Itembee hiyo nguvu ya tumaini, maana haijapata kushindwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho iliyoinuka kinyume nao, kila roho iliyoinuka kinyume na kazi zao, kila roho iliyoinuka kinyume na biashara zao, nimeizimisha, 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 nimeizimisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaiachilia ngao ya kiroho, naachilia ngao ya kiroho dhidi ya watu wako, dhidi ya watu wako, ninaachilia ngao ya kiroho katika ulimwengu wa roho, wakalindwe, wakakingwe.
Yes. Yes.
Ninaachilia bulletproof, ninaachilia bulletproof katika jina la Yesu aliye hai.
Yes. Yes.
Nimewavisha Jehova bulletproof katika jina la Yesu. Kila anayefuatiwa, kila anayefuatiwa na mapepo kwa jina la Yesu, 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 yarudi nyuma, yarejee, yarejee nyuma, yarejee kutoka, maana Maana ana ulinzi wako, umemlinda Jehova, umemzunguka, umemzunguka kwa jina la Yesu.
Yes. Kutenga kwa jina la Yesu, ninautegua, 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 ninautegua kila mtego ambao wametega mbele yako, ili uweze kuanguka, ili uweze kujikwaa, ili uweze kupotea. Kwa damu ya Yesu, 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 ninaitegua. Kila unasikia, kila unasikia.
Hapo ulipo Bwana amepaweka wakfu kwa ajili ya uponyaji wako.
Nyamaza kwa jina la Yesu.
Hapo ulipo kanyaga, Bwana amepaweka wakfu kwa ajili ya uponyaji wako.
Nyamaza kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nyamaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyamaza kwa jina la Yesu.
Takabubushata.
Nyamaza kwa jina la Yesu.
Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Nyamaza kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Nyamaza kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu
Nyamaza kwa jina la Yesu.
wewe ni mwaminifu.
Kuanzia sasa ninakutangazia uondoke sai.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Uondoke sai. Ewe maumivu, toka kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Akawe huru kuanzia sasa. Akawe huru kuanzia sasa.
Ninakushukuru kwa sababu wewe ni wa ajabu.
Katika jina la Yesu.
Na ninakushukuru kwa sababu unaponya kwa maajabu. Asante kwa sababu unatenda maajabu. Asante kwa sababu uko mahali hapa katika utatu wako na ukuu wako na nguvu zako na mamlaka yako. Wote waliosimama hapa ambao ni wagonjwa, Bwana ninakushukuru kwa sababu nataka kuwaponya. Ninakushukuru kwa sababu ni uponyaji wako ni wa kipekee.
Asante Bwana Yesu.
Nakushukuru kwa sababu siku zote unaponya, unafungua, unatakasa, unasamehe.
Asante Bwana kwa sababu ya maendeleo kushauri katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Naomba muombe na mimi haya maombi. Omba na mimi, kaa hapo hapo. Omba na mimi haya maombi. E Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante. Na naomba waombe hasa ninyi mnaoumwa. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umetutazama, umetuona. Asante kwa sababu umetutazama, umetuona jinsi tulivyo. Sasa tunavivua viatu vyetu katika ulimwengu wa roho. Tunavua viatu vyetu katika ulimwengu wa roho. Tunajitakasa. Tunatakasa mioyo yetu. Tunatakasa nafsi zetu. Tunatakasa miili yetu. Tunatakasa fahamu zetu. Ili turuhusu nguvu yako itembee. Ili turuhusu uponyaji wako utembee. Ili turuhusu neema yako itufunike kwa jina la Yesu. Tusafishe kwa damu ya Yesu, kwa dhambi tulizotenda, kwa maisha tuliyoishi yasiyokupendeza. Wewe ni Mungu. Leo tumesimama mbele yako. Tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe, tunaomba tufutie hatia zetu zote katika ulimwengu wa roho, ili Baba tukiombewa juu ya uponyaji tukapate kupona, tukapate kuondoka hapa tukiwa na furaha, tukaone tofauti.
Sema na wewe, anza kunyauka.
Umthibitishie ya kwamba Mungu wetu ni mkuu, na kila shida alizozisikia kuhusu jina lako e Bwana Yesu ni la kweli.
Anza kunyauka. Anza kunyauka. Anza kunyauka. Anza kunyauka katika jina la Yesu.
Ikiwa moyo wake ameweka ukawa tayari kwa ajili yako, uponyaji utembee, huo mgongo anguka, achilia huyu mama, mwache, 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 mwache.
Anza kunyauka kwa jina la Yesu. Anza kunyauka kwa damu ya Yesu. Anza kunyauka kwa damu ya Yesu. Napitisha damu yako Yesu.
Ninakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu, umekwisha kutenda.
Napitisha damu yako. Napitisha damu yako katika koo lake Yesu.
Asante kwa sababu ya uponyaji wako wa kipekee.
Napitisha damu yako.
Asante kwa sababu utaishangaza dunia.
Napitisha damu yako. Napitisha damu yako.
Asante kwa sababu umekusudia kumshangaza kama watu wa Genesareti.
Napitisha damu yako. Napitisha damu yako. Napitisha damu yako.
Tumewaleta wagonjwa kwako kama waliowaleta watu wa Genesareti.
Napitisha damu yako. Napitisha damu yako. Napitisha damu yako sai.
Tumewakusanya, tumewasogeza.
Napitisha damu yako sai.
Macho yake hayana sifa ya kuumia. Macho yake hayana sifa ya kupata maumivu. Macho yake hayana sifa ya kupata maumivu anayopata. Macho Yesu ukatembea kwenye kila mishipa, kila mishipa na misuli ya macho yake sasa ikatiwe nguvu, hata sijui ni lini alipata uponyaji na ni lini alipata kufunguliwa, kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako na utukufu wako na mamlaka.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu.
Mungu mkuu, ninakushukuru kwa sababu wewe unatenda na unaponya kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante kwa uponyaji ambao umefanya kwake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shika tumbo lake. Asante Ajili ya mama huyu,
Katika jina la Yesu.
ninakushukuru kwa sababu ya wema wako.
Kwa damu ya Yesu.
Tumbo ambalo limedumu ndani yake kwa muda huu, leo Baba, leo ninaachia nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu ikang'oe tumbo hilo, maumivu yale ya tumbo, chanzo cha maumivu hayo, kwa jina la Yesu lililopita majina yote.
Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Ikiwa chanzo ni pepo, huyo pepo apigwe na aondoke. Ikiwa chanzo ni mzimu, aina ya huo mzimu ukaondoke. Ikiwa ni uonevu, kila uonevu na kila dawa, kila manuishi yaliyosemwa juu yake nimeyatamkia kuyavunja na kuyasambaratisha. Kama alivyoshuka katika ardhi, uponyaji ukashuke ukatokeze, na neema ya kimungu ya kipekee ikatamalaki kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu amenisaidia, nimepona.
Ulikuwa unajisikiaje kwenye ibada wakati umekuja?
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Ulikuwa unajisikia vibaya.
Sasa hivi napona.
Tatizo ilikuwa nini shida?
Shida ilikuwa nagonga kichwa na madonda kifuani.
Ila sasa hivi madonda usikii.
Hamna.
Na kichwa kimetulia kabisa.
Na kichwa kimetulia.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, katika jina la Yesu nakataa madonda kifuani, maumivu ya kichwa na kila maumivu yoyote katika kiungo cha mwili wake. Nguvu yako ya uponyaji, utukufu wako ukatembee. Mungu ukaonekane, ukathibitike, ukainuliwe katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen. Bwana.
Mpaka nasumbuliwa na mgongo sana. Yaani nikisimama muda mrefu natamani kuzunguka na anguka kabisa. Lakini namshukuru Mungu mpaka muda tu ameniombea nimesimama. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwaminifu, uliyetamalaki, rejea sifa na utukufu na mamlaka, kaendelea kuthibitisha uponyaji wa mama huyu, uendeleshe kuimarisha. Baba, ninakushukuru kwa sababu uliyeumba mgongo unaweza ukampa mgongo usio na maumivu tena. Unaweza ukaondoa maumivu na kila aina ya mateso kwa jina la Yesu. Na ishara ukamwonyeshe ikawa ni kusimama na kutembea, wala kilale asiyakumbuke wala kuyahisi maumivu yale, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awakubariki sana. Amen.
Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Magdalena.
Unaitwa nani?
Magdalena.
Ulipokuja ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia naumwa
Ulikuwa unaumwa nini?
tumbo.
Na baada ya kuombewa unajisikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Umepona kabisa?
Ndiyo.
Umepona kabisa.
Ndiyo.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amesikia neno lako. Ee Mungu, likafanyike chemchemi ndani ya moyo wake na likapate kuzaa matunda ambayo Bwana umekusudia. Utukufu na heshima vyote ni vya kwako.